Kamati ya utendaji ya TFF haiwezi kukaa ikatoa maamuzi kikatokea chombo kingine chochote kile nje ya mkutano mkuu kikatengua maamuzi hayo au kuyapinga.
Na tukienda kwenye mkutano mkuu, hoja zetu ni zipi? Hoja ya kwanza kwamba hatuna imani na rais wa TFF.
Mkutano mkuu wa TFF peke yake.
Endapo pesa yoyote itakatwa, ligi itasimama siku ya pili.
Ninaiagiza bodi ya ligi kusimamia utekelezaji wa maagizo ya kamati ya utendaji ya TFF mara moja.
Wakishakata hiyo pesa, wateja watavua jezi za Vodacom.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, karibu tena katika kipindi kipendacho cha Sports and Games Spoga Show ya Mlimani TV. Leo katika Spoga Show ya Mlimani TV nimekuandalia kubwa zaidi kililotokea wiki hii kimichezo, ambapo kulikuwa na mgongano kuhusiana na makato ya mlangoni kwa kila timu inayoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo kila timu ilikuwa ikatwa 5% ya mapato ya mlangoni kutokana na kauli ya rais wa TFF Jamal Emil Malinzi. Lakini pia vile timu hizo zimetishia kutovaa jezi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara endapo zitakatwa makato hayo. Lakini pia vile tutakuwa na makala ya wiki, ambapo katika makala ya wiki leo utaitambua historia ya ligi kuu ya Barclays Premier League huko nchini England. Lakini tutakuwa na Spoga Mseto kwa ajili ya taarifa mbalimbali za michezo zilizogonga vichwa vya habari kwa wiki nzima. Leo katika Spoga Show ya Mlimani TV tutakuwa nami mwanamchezo wako The Golden Super Striker Khalid Musabaha kwa ajili ya show hii kabambe, Spoga Show ya Mlimani TV. Lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi, halafu nitarudi tena kwa ajili ya kujuza yaliyojiri katika Spoga Show ya Mlimani TV. Rudi tena katika Sports and Games Spoga Show ya Mlimani TV, ambapo kama nilivyokudokeza hapo awali tutakuwa tukiutizama mgogoro uliojitokeza katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo timu zimetishia kujitoa na kuvua jezi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara endapo zitakatwa 5% ya makato ya mlangoni. Tumsikilize kwanza Rais wa TFF Jamal Emil Malinzi akitoa kauli yake hiyo iliyoleta mkanganyiko mkubwa kabisa katika timu zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Jamal Emil Malinzi akitoa kauli inahusiana na kukata mapato ya mlangoni ya 5% kwa ajili ya kuinua soka la vijana nchini.
Ya kutengua maamuzi ya kamati ya utendaji ya TFF ni mkutano mkuu wa TFF peke yake. Hakuna chombo kingine cha chini cha mamlaka hayo. Kamati ya utendaji ya TFF haiwezi kukaa ikatoa maamuzi kikatokea chombo kingine chochote kile nje ya mkutano mkuu kikatengua maamuzi hayo au kuyapinga, iwe ni kwa siri, iwe ni hadharani. Haiwezekani. Kanuni za mashindano zinaandaliwa na kamati ya mashindano ya TFF. Hizi hapa kanuni za mashindano zinaandaliwa na kamati ya mashindano ya TFF na zinapitishwa na kamati ya utendaji ya TFF na kusainiwa na rais wa TFF na katibu mkuu wa TFF. Narudia, kamati za mashindano zinaandaliwa na kamati ya mashindano ya TFF, wanakuja kuzipresenti kwenye kamati ya utendaji ya TFF. Ikishazipitisha, anayezisaini ni rais wa TFF na katibu mkuu wa TFF, na zinasambazwa kwa wahusika wote kwa ajili ya utekelezaji. Bodi ya ligi walipewa nakala ya kanuni hizi baada ya mimi kuzisaini Na katibu mkuu wa TFF kuzisaini. Wamepewa kwa ajili ya utekelezaji pamoja na wahusika wote, wakiwa ni waamuzi, wakiwa ni marefari, wakiwa ni madaktari, wakiwa ni vilabu, wote wana nakala hii. Kikao cha kamati ya utendaji kilichopitisha rasimu ya kanuni za ligi za mwaka 2014-2015 kilihudhuriwa na mwenyekiti wa bodi ya ligi, kilihudhuriwa na makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi, na pia aliyefanya presentation, aliyekuja kwenye kamati ya utendaji kuleta hoja kama waziri anayopeleka hoja ya bajeti bungeni ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya TFF. Hawa watu watatu hawa wote ni wajumbe kwenye bodi ya ligi. Ni wajumbe kwenye bodi ya ligi. Na hawa walishiriki kikamilifu katika kikao cha kamati ya utendaji kilichopitisha kanuni za ligi za mwaka 2014-2015, ukiwemo na utaratibu wa mgawanyo wa mapato ya milangoni na ya udhamini. Walishiriki kikamilifu katika kikao hiki cha kamati ya utendaji, kwa pamoja tukapitisha nikasaini kwa utekelezaji. Katiba ya TFF inaagiza hivyo kuwa viongozi wakuu wa bodi ya ligi watakuwa pia ni wajumbe wa kamati ya utendaji ya TFF. Aidha, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, CEO wa bodi ya ligi, alikuwepo kwenye kikao hiki cha kamati ya utendaji kama mwajiliwa. Tulimkaribisha, alikuwepo. Na yote yaliyozungumzwa kwenye kamati ya utendaji aliyashuhudia. Ilivyoainishwa kwenye kanuni hizi huko pale pale. Ninaiagiza bodi ya ligi kusimamia utekelezaji wa maagizo ya kamati ya utendaji ya TFF mara moja. Ninaiagiza bodi ya ligi kusimamia utekelezaji wa maagizo ya kamati ya utendaji ya TFF mara moja. Mwenye malalamiko kuhusu kanuni hizi alete kwenye vyombo husika vya TFF kwa kufuata katiba, kanuni na taratibu za shirikisho. Narudia, kama kuna mwenye malalamiko kuhusu kanuni hizi alete kwenye vyombo husika vya TFF kwa kufuata katiba, kanuni na taratibu za shirikisho. Shirikisho lina structures. Tenga amehangaika sana uongozi wake miaka 8 kutengeneza structures, kutengeneza taratibu za uendeshaji wa mpira wa nchi hii. Tuzifuate, tuziheshimu. Mimi nazifuata na ziheshimu na ni rais wa TFF. Kila mtu afuate na aheshimu taratibu zetu, structures zetu ambazo tumejiwekea katika kuongoza mpira. Yakipisha maamuzi na kamati ya utendaji, hujaridhika nayo, utaratibu wa kuleta malalamiko upo. Kamati ya utendaji ya TFF ni binadamu kama sisi, watakaa, watakusikiliza, mradi umefuata taratibu.
Naam, huyo ni rais wa TFF Jamal Amir Malinzi akiongelea kuhusiana na makato ya 5% kwa mapato ya mlangoni kwa kila timu inayoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini kuna mbinu mbalimbali za kukusanya pesa kwa ajili ya kuendeleza soka hapa nchini. Lakini uamuzi wa Jamal Amir Malinzi umezua mtafaruku mkubwa katika vilabu vya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Sasa tumsikilize mwanasheria Damas Daniel Ndumbaro, yeye akiwa ni akiviwakilisha vilabu vya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, anaongea nini kuhusiana na kauli hiyo ya rais wa TFF Jamal Amir Malinzi.
Ningependa kutoa ufafanuzi. Wengi wenu mnanifahamu, lakini kwa wale wasionifahamu, mimi naitwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, ni wakili wa kujitegemea kutoka kampuni ya mawakili ya Maleta na Ndumbaro iliyoko hapa Dar es Salaam. Niko mbele yenu leo kama wakili wa kujitegemea nikiwawakilisha wateja wangu ambao ni vilabu vya Premier League. Baadhi ya viongozi wa vilabu hivyo Nawaona humu ndani, namuona mwenyekiti wa Coastal, namuona pia mwenyekiti wa Prison, si kuna mwingine wapo Mbeya City, yes, kaka Jamali yuko pale. Katika mkutano uliofanyika, vilabu viliniajiri mimi kama wakili wao. Kwa hiyo wakati bodi inaendelea na jitihada zake za kuongea na TFF, lakini vilabu vimeniajiri mimi kama wakili wao ili kuweza kupinga hatua ambayo imechukuliwa na kamati ya utendaji. Leo nitafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, tutajibu hoja zilizojitokeza jana alizoziongea Mheshimiwa Rais wa TFF Bwana Jamali Emily Malinzi. Na ningeomba nianze kama ifuatavyo. Katika hoja zake, hoja ya kwanza kabisa, Bwana Malinzi anasema bodi ya ligi imeundwa kwa mujibu wa kanuni ya 40 kanuni ndogo ya 11, hivyo bodi ni zao la mkutano mkuu. Wateja wangu wanaungana na kauli hiyo. Bodi ya ligi ni zao la mkutano mkuu, sio kamati ya utendaji. Mkutano mkuu ulikaa kati ya tarehe 24 mpaka 25 Machi mwaka 2012, ndiyo ukafikia azimio la kuunda bodi ya ligi. Azimio lile lilikuwa na wajibu wa bodi ya ligi, kwamba bodi ya ligi ina mamlaka gani, ifanye kazi gani. Lakini kwa kifupi, kazi kubwa ni kusimamia ligi daraja la kwanza na ligi kuu. Hiyo ndio maagizo. Sasa anapotokea mtu mwingine anajiingiza kufanya kazi ambayo bodi imepewa na mkutano mkuu, ni kukiuka mkutano mkuu, ambacho kama alivyosema Malinzi ni chombo cha juu zaidi, ni chombo cha juu zaidi. Kwa hiyo maamuzi ya mkutano mkuu yaheshimiwe. Agizo la TFF linakiuka maagizo ya mkutano mkuu wa TFF. Maamuzi ya kamati ya utendaji ya TFF tunayapinga na tunayapinga kwa nguvu zote. Katika hoja ya pili, Bwana Malinzi anasema katiba imempa mamlaka kamati ya utendaji kutunga kanuni za uendeshaji wa bodi ya ligi. Kanuni hizo ndizo nguzo kuu ya uendeshaji wa shughuli za bodi ya ligi na ndizo zinaipa bodi uhalali wake wa kuendesha shughuli hizo. Sasa tuseme hivi, katiba ya TFF hii hapa mimi ninayo. Alivyosema hoja hiyo hajanukuu kipengele chochote kile cha katiba ya TFF hiyo. Mamlaka ya kutunga kanuni ambazo ni governing regulation hizi hapa hayaendi kuondoa maamuzi ya mkutano mkuu juu ya uanzishwaji wa bodi ya ligi. Kwa hiyo hiyo tunaipinga sana. Lakini tuje kwenye swala la kanuni. Utungaji wa kanuni za kuendesha ligi ndio chanzo cha mgogoro wetu. Siku zote unafuata ngazi zifuatazo. Moja, Governing Council kwa mjibu wa ibara ya 21 ya Governing Regulation ndiyo inaanzisha mchakato wa kanuni ya ligi. Sasa Governing Council ambaye ndio mkutano mkuu wa vilabu vyote inapaswa kukutana kuweka mapendekezo ya kanuni za ligi na kisha kuyapeleka kwenye kamati ya sheria na katiba ya TFF. Kamati ya sheria na katiba ya TFF ndiyo inapeleka mapendekezo hayo ya kanuni kwenye kamati ya utendaji ili iweze kusainiwa. Sasa kanuni hizi zilifuata utaratibu huo ambao Bwana Malinzi anasema wamezitunga, hazikufuata hizi kanuni za ligi za mwaka 2014 15. Kilichofanyika, kamati ya mashindano imepeleka kanuni kwenye kamati ya utendaji. Si kazi ya kamati ya mashindano kutunga kanuni za Premier League. Ni kazi ya kamati ya katiba ya sheria na katiba ambayo inaongozwa na Richard Sinamtwa.
Ambao wajumbe wote wamenithibitishia kwamba hawakufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kitu ambacho kamati ya utendaji imekisaini ni batili. Ni batili na hakiwezi kuungwa mkono. Haya sio kwamba ninayasema tu. Ukisoma ibara ya 40 ibara ndogo ya 8 inasema kwamba kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji itakuwa na mamlaka ya kutunga sheria na kanuni kwa ajili ya wanachama wa TFF, lakini pia kwa ajili ya mashindano mengine. Wakati kamati ya mashindano ina mamlaka ya kutunga kanuni kwa mashindano ambayo yanaandaliwa na TFF kama Taifa Cup, Uhai Cup, Copa Coca-Cola, ligi daraja la pili, ligi daraja la tatu na zingine. Hizo ni kamati ya mashindano. Lakini Premier League haiendi hivyo. Sasa wewe leo umekwenda kuchukua chombo ambacho hakina mamlaka, kimeandaa kanuni na unazibariki, afu nataka watu waziheshimu. Lakini mbaya zaidi, hakuna uhalali, hakuna good governance. Tunaona mchakato wa katiba ulivyokwenda. Serikali ilikuwa na mamlaka ya kusema tuwe na katiba hii hapa, ichukue wataalamu wenye akili zao, wafungiwe, waandike katiba. Lakini utaratibu sio huo. Utaratibu katika good governance, unachukua maoni ya watu, una process mpaka siku ya mwisho anakuwa kitu halisi. Hakuna maoni ya vilabu vya Premier League wala daraja la kwanza ambao vimechukua. Kwa hiyo tunapinga kwa kauli zote. Swala jingine, Bwana Malinzi anasema bodi ya ligi haina legal entity. Haina legal entity. Kwa hiyo haipaswi kufanya chochote kile. Na kwamba kamati ya utendaji inaweza ikaamua lolote lile kwa sababu tu bodi ya ligi haina legal entity. Naomba niwaambie hivi, ukichukua katiba ya TFF ibara ya 40 imeunda kamati nyingi sana na vyombo vingine. Tunachokiongea sisi sio legal entity, tunaongelea independence, tunaongelea uhuru wa kufanya mambo yake. Uhuru huu umepewa pia kamati za uchaguzi, umepewa pia kamati za sheria, umepewa pia kamati za nidhamu. Huwezi kusema kwa sababu wewe ni kamati ya utendaji basi uingilie kamati ya uchaguzi inayofanya kazi. Nyinyi wote mnajua kwamba hilo haliwezekani. Kwa hiyo tunaomba asichanganye mambo. Lakini wateja wangu ambao ni vilabu vya Premier League wana legal entity, na ndio maana mimi niko hapa. Tutaitumia legal entity hiyo kupinga.